Zile chuki walizokuwa nazo baada ya kuwa wameshashindwa, waliona pia yale mali tukiyaacha sisi yatakuja kuchukuliwa na Waislamu, basi pia wakaamua kuyaharibu, kusibaki kitu, wakiingia wasipate chochote. Yukharibuna buyutahum biaidihim, kwa maana wakiingia hawa kuwe hakuna kitu. Sasa ndo tukaambiwa kwa kuwa hawa huwa ni maadui na wanawapangia njama kutaka kuwatoa nyinyi wawarudishe kule kule mulipotoka, kwa sababu nyinyi mumeamini Uislamu, wao hawataki Uislamu. Na ndipo utapata hata katika vita vya Khandaq Mayahudi walikuwa wakishirikiana, ambapo wao walikuwa wameshaingia kwenye mkataba na Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipokwenda Madina, lakini wao kuna baadhi walihusika pia kushirikiana na wale waliokuja kutaka kumpiga Mtume vita. Na ndipo baada ya vita vya Khandaq Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliamua kwenda kuwapiga. Sasa utapata hawa ni watu ambao haya matatizo yapo, lakini ikiwa itathibiti kuna Mayahudi wazuri hawana tatizo, hatukukatazwa sisi kuamiliana nao. Kwa hiyo hizi aya za Qur'ani ndipo kama pale inayosema minha ayatun muhkamat wa fiha mutashabihat amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha. Kwa kuwa huku tuambiwa hawa ni maadui, huku tuambiwa la yanhakumullahu, la, ni lazima tuzikusanye. Yule ambaye ni adui ni yoyote, hata ikiwa ni Muislamu mwenzako, lakini atakuwa ni adui wa Uislamu, basi huyo itakuwa ni vile vile haruhusiwi kuingia katika umma wa Kiislamu, katika jamii ya Kiislamu inatakikana atengwe. Ndio utapata kwetu hususan hata upande wa mambo ya mfano khumsi, zaka, unakuta pia kunaangaliwa, ikiambiwa imani ni nani, mpaka yule mtu ambaye kweli yuko katika hili jahazi ndio ambapo anastahiki kupewa. Kuwa mimi ninapofanya kile kitu namfanyia nani? Kwa sababu hata katika Uislamu mimi ikiwa nimefanya jambo kweli jema, lakini nimewafanyia watu wanione kwa kuwa mimi hufanya mema, au nimefanya kwa ajili kesho nataka kusimamia uchaguzi, nataka kupigania ugavana, useneta, ubunge, konsela, nikafanya ili watu kesho wanipe kura zao. Je, pia nitakwenda kulipwa? Si nitalipwa hapa hapa? Sasa na yule ikiwa kweli atafanya, amfanyia nani? Yeye anaamini kweli kuwa kuna Mungu kule? Kama angeamini basi angemfuata. Sasa siwaona kama yule anayepigania kwenye uchaguzi na kutaka kusifiwa hapa akafanya kwa ajili ya kutaka kusifiwa, basi atayapata hapa hapa, watu watamsifu, akifika sehemu watu wamsimamie, akifika sehemu watu wamshumu mikono na kumbusu mikono, atayapata hayo hayo, ikiwa ni kura pengine wampatie. Kwa hiyo si atakuwa ameyapata hapa hapa duniani, kule hatoyapata. Na ndipo ile hadithi inayosema kwa kuwa kuna watu, na ni muhimu sana, lazima tuzingatie, yani muhimu sana, kwa sababu mara nyingine mtu aweza kuona amefanya mambo chungu mzima ya kheri, lakini akienda siku anapewa kitabu chake cheupe, anashangaa, ya Rabbi, yote ndiyo yafanya. Ndio akija akihesabiwa, ambaye hakuna hata moja ulionifanyia mimi. Sasa inabidi ukachukue kwa wale wale waliokuwa ukiwafanyia, hukunifanyia mimi, sio? Kama ungenifanyia mimi, mimi ninamlipa yule anayenifanyia mimi. Sasa wewe uliyemfanyia mwingine, nani atakulipa? Ni hao wengine. Sasa na wale wengine pia wao, kama tunavyoambiwa katika Qur'ani, watatamani mtu atewe kila alichonacho kwa ajili kuokoka na ile adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yauma idhin sha'nu yughni. Kila mmoja atakuwa ana lake, atalibeba mwenyewe, atakubali kubeba la mwingine? Ndio ile la taziru waziratun wizra ukhra. Kwa hiyo hakuna atakayebeba mwingine. Sasa tunapoambiwa kwa kuwa atalipwa hapa, ni kwa sababu yeye ameyafanyia yapate hapa hapa, atayapata hapa hapa. Lau kama ingekuwa kweli atakaenda yapate ya kule, basi angemfuata yule anayemfanyia. Kwa hiyo hakumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hiyo si kwa yeye tu, hata kwa Muislamu ambaye atakuwa amemfanyia mwingine, basi atalipwa hapa hapa, hatulipwa kule. Swali zuri, lakini tujiulize, hivi Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliishi miaka 23 baada ya kutumilizwa, na maswahaba walikuwa wakiswali naye, akiswalisha swala za jamaa, akitoa khutba kila Ijumaa alikuwa akiswalisha. Tujiulize hizi ikhtilafu leo zimeanzia wapi?
Yani hivi wale maswahaba waliokuwa wakiswali na Mtume ilikuwa hawajui Mtume yuwafunga mikono? Je, anafunga juu ya kifua, ni chini ya kifua, ni kwenye kitovu, ni chini ya kitovu? Je, alikuwa anaswali kwenye nini, mchanga, au alikuwa anaswali kwenye mabusati? Au ilikuwa je akipiga salamu anazunguka huku na kule au hazunguki? Kuna maswali chungu mzima ambayo sisi inatakana tujiulize. Wewe chukua mfano mdogo, Mtume ikiwa kila Ijumaa alikuwa ana khutba yuwazitoa khutba ambayo ni maarufu imetufikia ya Mtume ni khutba ambayo yaambiwa ni ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Shaaban, na wengine pia upande wa ndugu zetu wanaikataa. Sasa tujiulize, hii miaka 23 ili chimbuko hili tatizo limetokea wapi? Au tujiulize swali lingine, hivi hadithi zote zilizopokewa na Mtume sallallahu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa ali na aya za Qur'ani kuwahusu Ahlul Bait, kisha na yale waliofanyiwa Ahlul Bait baada ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, yani watu walikuwa hawakuzipata zile, na hali ya kuwa kuna baadhi ya sehemu mpaka watu wenyewe wakikiri, wakitoa na mikono, wakisema kwa kuwa asbahta maulai wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Si haya yote yalikuwepo? Ehe, lakini ilikuwa vipi kisha baada ya hapo umma wakienda tofauti na yale yaliyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi? Haya ni maswali yote ambayo si kwamba tutakwenda mbele tu hapa hapa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa ali. We chukua hapo tu uangalie ni mangapi ambayo leo hivi sasa yamekuwa tofauti na vile yalivyokuwa wakati wa Mtume. Mpaka kuna baadhi ya maswahaba walikuwa wakisema hakuna kitu kilichobaki tulicholetewa na Mtume isipokuwa ni swala tu, na hiyo swala pia imesambaratishwa sambaratishwa, na ni historia zinazozungumza. Sasa kwa hiyo hizo wanasema ni jawab naqdi. Kuna jawab hali ambapo si tukirudi katika historia kuna baadhi wanabebesha majukumu as-Saqifa al-ula. Saqifa ya kwanza ndio ilisababisha mambo mingi kusambaratika, kwa sababu ni kama nilivyosema, nafikiri ni jana au ni juzi, kulikuwa kuna watu wao wanaupiga Uislamu vita wakiwa nje, hawa waliendelea mpaka mwisho, na kuna wengine walipoona huku nje hawawezi, waliingia ndani wakadai ni Waislamu, lakini wakawa wanatafuta nafasi. Na baada ya Mtume kuondoka, hawa watu walipigania Imamu Ali asishike, kwa sababu walijua wazi Imamu Ali akichukua, sisi hii nafasi hatutoweza kuikamilisha. Na ndipo yale maneno ukisikia Imamu Ali aliambiwa kwa kuwa Makureshi hawatofurahi kwa kuwa utume umetoka kwenu na khilafa pia itoke kwenu. Makureshi kina nani? Kwa maana nyinyi hamutofurahi, basi na maana hata utume pia hamukufurahia. Sasa hawa watu waliingia wakaanza kuupiga kwa ndani, ndipo utapata makundi chungu mzima yaliyojitokeza kupambana na Uislamu, kwa sababu wenyewe anakwambia khalifa wa kwanza ilikuwa vita vyake karibu vyote ilikuwa kupambana na murtadina. Murtadina kweli si murtadina kweli, lakini wanavyosema ni hivyo. Kwa hiyo hizi ilikuwa ni njama za Uislamu. Isitoshe, ukirudi katika wasomi wa hadithi madhehebu ya Kisuni na madhehebu ya Kishia, kuna mmoja Mshia pia anaitwa mwenyewe anajiita Al-Abdullah, na kitabu chake anakiita Al-Muamaratul Kubra. Yeye anazungumzia hadithi, asema zile njama zilizopangwa watu walioingia ndani ya madhhab ya Ahlul Bait kupiga madhhab kutoka ndani, sio nje, kwa sababu mara nyingi mtu akiwa nje si utamuona ni adui yako, lakini akiwa ndani huwezi kumjua. Kwa hiyo ndo pale kukatokea maghulati. Kuna wale wengine wakidai kwa kuwa sisi ni wapenzi wa Imamu Ali, lakini Imamu Ali si imamu, Imamu Ali ni Mungu, anastahiki sisi tumwabudu. Yani haya utapata yote ilikuwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuchafua madhehebu kutoka ndani. Sasa hii wenyewe wasomi wa hadithi wanakwambia kulikuwa kuna watu wakikodishwa maksudi na wakipewa pesa mzuri, wengine wakizichakachua kama wanavyosema Watanzania, kuzichuja hadithi wakiziweka kando, na wale wapokezi wa hadithi wakiweka kando. Ukija pesa zako ni mzuri, watakutengenezea hadithi mzuri, wakuwekea wapokezi wazuri. Mimi nikija nikiona nitaona ni fulani ni fulani ni fulani, hadithi sahihi.
Kumbe ni yeye ameitengeza, si sahihi yeye, ni kwa sababu ni mtaalamu amekuwekea watu wale ambao. Sasa hii ni moja ambayo imechangia. Hii ni moja imechangia, na hizi hususan tawala za Banu Umayya na Banu Abbas ndo zilikuja zikaendeleza vizuri zaidi haya, zikapumbaza watu, na ndipo leo, kwani haya madhehebu manne yametoka wapi? Kiwa Shafi, Malik, Hanbal, Hanafi pia yametoka wapi? Utapata kwa sababu ya matatizo haya haya, hizi njama zimetoka kule, sawasawa zimetoka nje au zimetoka ndani, lengo ilikuwa umelengwa Uislamu. Na ndipo wengine mwisho wakaja wakasema pia kulipoanza hizi translate, mambo ya tarjuma hizi, walikuwa wakichukua vitabu vya kigeni, hususan wakati wa tawala za Banu Abbas zikitarjumiwa sana, hizi pia zikazidi kumaliza, ndo hii mirengo ikatokea. Wengine ukiangalia madhehebu si madhehebu, hayategemei dalili za qala Allahu qala Rasulullah, ni misingi ya kiakili, utapata ni kama misingi ya kifalsafa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yote ukiangalia yamekuja yamekusanyika, ndio yamesababisha haya matatizo. Na ndio utapata wengine wanajiita ni madhehebu, lakini kwa nini hawataki kufunguka? Ni wao kama wao hawamruhusu mwingine aingie, kwa sababu wenyewe pia hawana dalili za kumkinaisha mtu mwingine. Hawezi kukupa dalili ya kukinaisha. Kwa hiyo wameona afadhali wajifungie, wabaki pale pale walipo. Na ndio utapata hao wengine wanaoitwa kwa uimamu wao unaendelea mpaka leo. Ukijaribu kuwafuatilia maimamu wao wanaoishi London, ni watu ambao wanaishi katika ufuska. Ukisikia watoto wao, mabinti zao, manight club, manini wenyewe, lakini ni watu wanaitwa ni maimamu, ni masharifu, wana baraka, ndio nini, yani unakuta mpaka hawagusi chini, wanawekewa kwenye carpet nyekundu, wanabebwa kwenye nini. Lakini ni kwa sababu gani? Wengine wamekuja na ni kama hizi wanaziita hizi hawa firqa babia zile, wakidai kwa kuwa wao ndio mlango wa kupitia kwa imamu. Zote zimetengezwa na nyingine zilitengezwa na Uingereza pia, kwa sababu hata kuna baadhi ya waandishi wakizungumza kuwa ubalozi wa Uingereza uliokuwa Iraq ulikitumia sana hizi njia za kutaka kuwagawa, kwa sababu mara nyingi wao wanasema farriq tasud, kwa Kiingereza sijui wanasema divide and rule, kwa sababu ukitaka kumtawala mtu huwezi kumtawala mpaka umgawe. Hata ndugu akiwa ni 10, 12 wameshikana, wewe wataka kuingia kufanya fujo, kuwachukulia chao, na wao wako kitu kimoja, huwezi. Lakini ukija ukiwagawa, basi unaweza wewe ukajaribu kurusha huko, hawa wengine pia wakaja wakakuunga mkono, kwa sababu wameshakuwa wenyewe hawaelewani. Na wale sasa walichukulia njia hizo hizo, na ndio maana wametugawa na wametufikisha hapa walipotufikisha. Katika Qur'ani ni kama nimeashiria mara kadhaa, Qur'ani si kitabu cha historia. Ikiwa kila mmoja atatajwa jina, basi itabidi watajwe wengi, kwa sababu hata ile aya si tunayosema kwa kuwa imemshukia Imamu Ali salamullahi alayhi, karibia aya zote, kwa nini zisitaje jina? Na ilikuwa ijulikana kwa kuwa huyu Imamu Ali, na Mtume mwenyewe alisema kwa kuwa huyu Imamu Ali baada yangu mimi atapata shida na atapata dharubu. Kwa nini Qur'ani haikumtaja moja kwa moja? Kwa nini iseme alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata hum rakiun? Au kwa nini iseme kwa kuwa wa indahu ilmul kitab, isiseme wa inda aliyin ilmul kitab? Sasa kwa hiyo ni swali ambapo, kwa sababu sisi tunasema katika ilmul usul, ikitajwa mafhumu kulli, neno ambalo ni kama chombo, kisha chini masadiq zile zinazokuja mmoja mmoja, kila mmoja atakuwa na kiasi chake, ataingia katika ile mafhumu. Kwa hiyo utakuwa huku ibana kwa mtu mmoja, itakuwa ijapokuwa wengine wasema hata ikiwa imebanwa imetaja jina, ile itakuwa ni jina tu la mtu fulani, lakini wanaweza wengine pia wakawa kama yeye, lakini zikawa ni daraja za chini. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa na sifa kama zile ataingia katika hiyo aya ya Qur'an. Kisha isitoshe rajul ni rajulu rajula au ilikuwa ni malaika. Sasa pia inabidi tuangalie, kwa kuwa inaweza ikawa imetumika rajul lakini si rajulu wa kawaida, inaweza ikawa ni rajulu wa kawaida au inaweza ikawa si rajulu wa kawaida. Na kitu cha muhimu ni hiyo, kwa kuwa Qur'ani si kitabu cha historia, kwa kuwa kila kitu ambacho kimetokea katika historia au kila mtu ambaye amefanya jambo zuri basi atajwe jina lake. La.
Tukirudi hata katika maisha yetu tunayoishi, kuna wakati mtu anafika sehemu ile dharubu inayompata, tuseme amekwenda sehemu jua kali, hakuna chakula, hakuna maji, unamkuta mtu ndo unaambiwa ni kama yuko katika sakaratul maut, duniani hayuko, akhira hayuko. Ndio ile yani utamu wa huku haupati na uchungu wa kule pia haupati. Sini kama ya hapa ukiangalia ni kitu rahisi, yani unaweza ukakikisia, kwa maana kwa sababu mtu ile hali aliyonayo huwezi ukamwambia yuko hai, kwa maana alhayat ni kitu ambacho mtu atakuwa kweli anahisia vizuri, anaweza kufanya atakalo, lakini pale hawezi kufanya chochote. Yani ni mtu ambaye kama vile tunavyoambiwa atakuwa amefungwa, hawezi kujitetea, hawezi kufanya chochote. Hasa kwa hiyo ni ile hayati ni sifa tu za uhai, lakini sio ule uhai kamili ambapo yeye anaweza kujifanyia kitu chochote. Ni kama huyu mtu ambaye atakuwa amebanika hapa sisi duniani, akiwa amebanika, amefika katika hali ambayo hawezi kujitetea aina yoyote, ule ndo pale tunaambiwa huku hayuko, huku hayuko, yani kwa sababu kule yuwatafutwa na huku yuwatafutwa. Ndo ile akwambia huku hayuko, huku hayuko, huu na huu nishike, ule mfano wa Kiswahili. Sasa na kule ni hivyo hivyo katika hii hali ambayo itakuwa yuko baina almauti walhayat, yani kwa maana atamani kufa, ndo ile wakimwambia malakul maut, mwambie Mwenyezi Mungu liyaqdi alaina rabbuk, si Mwenyezi Mungu atumalize bwana, kwa nini? Ambia la, hakuna, si muliataka wenyewe, alam yatikum nadhir. Sasa utapata yani wanafika hali kama hiyo mpaka mtu atamani kufa, na ndipo ukiangalia hapa maisha ya ulimwengu, mara nyingine mtu anafika kwenye hali kama hiyo. Kuna baadhi ya nchi za magharibi zimeruhusu, anapewa rasmi, yani anaruhusiwa kunywa sumu afe, kwa sababu anaona huku siko, huku siko, sasa afadhali niende kule. Wao wanafikiria ndio kusalimika kule, kumbe ndo hawajui wanaenda kupata adhabu. Rasmi zinafanyika, kuna baadhi ya nchi wameruhusu mtu akifika uzeeni aona au kuna maradhi fulani aona huyu huku duniani hayuko, maisha ya duniani hayuko na maisha ya akhira hayuko, anamruhusu rasmi, anapewa dawa na anaandikiwa, anakunywa na anaondoka. Sasa huwa anafikia hali kama hiyo mwanadamu katika maisha, katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu